Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Ndugu zanguni waumini, Waislamu, watazamaji wapenzi, tuna kikao au vikao kadhaa ambavyo tunataka kuzungumzia baadhi ya mambo muhimu sana katika jamii. Katika jamii kuna mambo ambayo ni msingi ambayo yanahitajika ili jamii iweze kuwa ni jamii yenye nguvu, na vitu hivi pia ndio vinatumika katika kuibomoa na kuiharibu jamii. Kuna vitu vitatu ambavyo vimetajwa, ambavyo vitu hivi vitatu vinapotajwa vinaelezea, na kuna waliosema, kuna tofauti, kuna ikhtilafu baina ya ni nani aliyesema, wengine wanasema ni fulani, wengine wanasema ni fulani, lakini muhimu ni maneno ambayo yaliyosemwa. Ni kwamba tukitaka kujua mambo haya matatu, wanasema ama inasemekana ya kwamba aliyetamka kauli hii anasema ya kwamba ukitaka kuiharibu civilization au tamaduni ya jamii au umma wowote, utaharibu vitu vitatu. Hivi vitu vitatu ukiviharibu, basi umemaliza ile jamii na ule umma na hiyo nchi umeimaliza. Vitu hivi vitatu ni vitu gani ambavyo kwa kweli ni msingi na ni muhimu sana katika jamii? Jambo la kwanza ni kwamba uiharibu familia. Ukiharibu familia utakuwa umeharibu jamii, umeharibu civilization yake, maendeleo yake na mafanikio yake na utamaduni wake. Kwa njia gani unaharibu familia? Kwa kumfanya mama aone awe ni duni na pia aone aibu kuwa na jukumu la kuwa yeye ni mama. Ili jambo hilo ukiweza kufanya hivyo, basi utakuwa umeangusha familia, na ukiangusha familia basi utakuwa umeangusha jamii. Jambo la pili pia ambalo lipo ni kwamba ni uiharibu elimu. Yaani kuharibu elimu nini? Education. Ni kwamba hii elimu na mafunzo utaharibu nini? Kwa njia gani? Kwa kumfanya mwalimu asiheshimiwe, adharauliwe, asipatiwe na nafasi yake, cheo chake. Hii ina kwa wanafunzi wakose kumpatia pia heshima na nini. Hii inafanya nini? Yeye atakuwa pia hana nini? Hana nafasi tena katika jamii. Kwa hivyo kwa njia hiyo elimu itakuwa ni imedhoofika na imeharibika katika ile jamii. Jambo la tatu ni nini? Ni kwamba uharibu vielelezo bora, role models, uziharibu na viigwa, yani watu wenye kuigwa mfano bora, viongozi wenye kutegemewa, hawa pia mfanye nini? Muangushe. Kwa kufanya nini? Kwa kuharibu uhusiano wao na watu, hasa wenye ulama, wasomi ambao ndio mfano bora, ambao ndio wenye kutegemewa na wenye kufatwa na kuigwa. Hawa msije ukawa nini, ukawaharibu, wakawa haheshimiki na wakawa wanadharauliwa na wakawa wanaonekana duni, na watu wakawa mkaonyesha ya kwamba hawa hawana ikhlas katika shughuli zao, ili watu au katika mambo yao, matendo yao yale wanayofanya, ili watu wasije wakawa wakawaiga na kutekeleza mambo haya. Sasa ukifanya mambo haya, basi utakuwa umefanya nini? Utakuwa kwa mambo haya matatu ambayo tumesema, utakuwa umefanya jamii imekosa wenye kuihifadhi, wenye kuongoza watu, wenye kuwafundisha maadili, na mwishowe ile jamii itakuwa imeangamia. Sasa ikiangamia kwa njia gani? Itakuwa sasa mkweli atakuwa akionekana ni mwongo, na mwongo atakuwa akionekana ni mkweli, na mwenye kuaminika atakuwa anaonekana ni mwenye kufanya khiana, na mwenye khiana atakuwa akionekana kana kwamba yeye pia ndio mwaminifu. Kwa hivyo zile Yale maadili na mambo yaliyo yenye thamani kwenye jamii yatakuwa ni kinyume chake. Yasiyokuwa na thamani ndio yatakuwa yakiwekwa mbele na haya yenye thamani yatakuwa yakiwekwa nyuma. Hii ndio njia moja ya kuharibu jamii. Kwa hivyo, na kinyume chake ni kwamba ukifanya mambo haya basi utakuwa ndio umetengeza jamii. Sasa tukianza kuzungumzia kuhusu jambo hili la kwanza, Uislamu unasema nini kuhusu vitu hivi vitatu? Ili jambo la kwanza ambalo ni kuhusu mama au mwanamke au familia kwa ujumla, ni kwamba familia inategemea mwanamke na mwanamke ni kitu muhimu sana. Na kwa nini hawa maadui wanajaribu kutumia jambo hili la kuharibu familia na kubomoa? Sasa hivi tuko katika hatari hii ambayo ipo katika kila jamii ambazo ziko adui, iwe ni jamii ya Kiislamu, iwe ni jamii ya Kiafrika, unakuta ya kwamba tunapigwa vita katika jambo hii. Wanamaliza nguvu za familia kwa kunini? Kumdhalilisha huyu mama na kumfanya hawe hatekelezi nini yake, nafasi yake ya kulea, ya kuzaa, ya kubeba majukumu yake ambayo yanatakikana. Tunakuta aya, hadithi inatuonyesha ya kwamba, au kwenye Uislamu tunaona ya kwamba imetiliwa sana mkazo kuhusiana na mama na cheo chake na umuhimu wake, na Mwenyezi Mungu amemwekea malipo makubwa sana yale ambayo amemwekea hapa duniani na huko akhera, ili aweze kutekeleza jukumu hili la mama. Na mwanamke ndio asione kwamba ni yeye ni duni, ajue ya kwamba ametukuzwa sana. Mwanamke yeye ana athari kubwa kwa mtoto kuliko madrasa au shule, kuliko televisheni, kuliko redio, kuliko na nini zote ambazo zinatumika katika kuwalea watoto. Mwanamke hata anamshinda mwanamume katika kuathiri mtoto. Kwa nini? Kwa sababu mtoto ana uhusiano mkubwa sana na mama yake, na anampenda mama yake na anamfuata. Na ukitaka kuona mfano wa mama katika tabia na katika mambo, utakuta mara nyingi inatokezea na inadhihiri kwa mtoto kwa sababu ya ukuruba ambao anakuwa nao. Kwa hivyo huyu mama ni cheo kikubwa hiki na ana nafasi kubwa muhimu sana, kwa sababu ana dauru katika kuathiri malezi ya mtoto. Tukutane kwenye kikao kinachofuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.